Tanzania Bara. Baada ya safari ndefu sana, hatimaye leo mmetangaza mbele ya Coastal Union.
Kwanza nipende kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kuchukua ubingwa, lakini imekuwa mara nyingi nikiongea na vyombo vya habari kabla ligi ilivyokuwa inaanza mpaka sasa hivi kwamba dhamira yetu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunachukua makombe yote matatu, kwa maana ngao ya hisani, ligi kuu ya Tanzania Bara na hatimaye FA. Kama mnavyofahamu tayari ngao ya hisani tulishachukua, klabu bingwa ndo tumechukua leo na tunakwenda Arusha kwa ajili ya kwenda kwenye FA. Wachezaji, timu ambayo tumecheza nao kama mlivyoiona, tunaamini kabisa kwamba mpinzani wetu hatakuwa na cha ziada zaidi alichokionyesha leo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutafanya vizuri na makombe yote matatu tutayachukua nyumbani, na tunajipanga sasa kimkakati kwa ajili ya kwenda kwenye klabu bingwa Afrika. Tutafanya usajili mzuri wa kuwa na wachezaji ambao ni quality players wanaotufikisha sisi ambako tunataka twende. Wana Yanga wana matumaini makubwa na klabu yao na wanataka tuwafikishe pale ambako wanataka tuwafikishe na tutawafikisha.
Mmechukua ubingwa, hamjapoteza mechi hata moja na tayari mmebakisha mechi tatu. Unadhani mtamaliza salama bila kufungwa?
Hatuoni mtu atakayetufunga. Hatuoni kwa sababu nataka tutengeneze rekodi, sio rekodi ya kuchukua makombe tu, na rekodi ya kuchukua makombe bila kufungwa.
Umezungumzia kwamba mnaboresha kikosi kwa ajili ya kuelekea katika michuano ya Champions League. Kuna tajwa Morrison kurejea.
Siwezi kulizungumza sasa hivi kwa sababu siri za jeshi zingine huwezi kutakiwa kusema. Lakini sasa tutakuwa na kikosi bora, kikosi chenye ushindani, kikosi cha kukupa burudani na makombe.
Vipi akirejea lakini?
Hakuna, ana tatizo gani? Si ni mchezaji mzuri? Hivi wewe kwenye timu yako utamkataje Morrison kama sio mchezaji mzuri? He's quality player. Yeye mtu yote angependa awe naye.
Hiyo pengine labda tayari kuna mazungumzo baina yenu na yeye baada ya kuwa free huko ambako
Ndio nasema hivi, siwezi kuzungumza lolote katika jambo kama hilo kwa sababu hizi ni siri za jeshi. Huwezi kutoa hadharani mambo yako ya kivita. Ndio maana tumechukua ubingwa mapema kwa sababu tulikuwa tuko vitani. Tumeweka silaha zetu mbele na silaha zimetupa matokeo, ndio haya tumeyapata leo. Wana Yanga wote wako happy.
Kwa hiyo kwa mbali Morrison ananukia.
Siwezi kusema. Siwezi kusema.
Kwa silaha ambazo mmeziweka, una lipi la kuwaambia sasa wachezaji wenu baada ya furaha hii waliowapa viongozi na
Dada yangu na ndugu zangu waandishi wa habari, tuko kwenye furaha ya ubingwa wa Tanzania Bara. Tutakwenda Arusha, tutakuwa na furaha kuchukua FA, tutafanya press conference ya nguvu Arusha kuambia sasa tunakwenda wapi sisi kama Yanga Afrika. Si klabu ya mchezo mchezo, hii ndio ni klabu. Na sisi tunaoondoka madarakani, tunaoondoka, tunataka tuiache Yanga katika mikono salama.
Umesema kwamba mpinzani wenu huenda asionyeshe chochote. Kwa maana hiyo Coast ni mchekea kwenu.
Leo si mmeona? Haujaona leo? Yaani kweli ulinganisha Yanga na Coast, please my friend. This is Yanga Africa.
Pamoja sana boss.